Na tumepitisha makisio ya bajeti kwa mwaka 2024 2025, na kama mnavyojua maandalizi ya bajeti ya mwaka huo yanaanza mapema. Kwa sisi kama halmashauri tumekaa vikao mbalimbali vya kamati za huduma za jamii, kamati mipango miji, kamati za ukimwi, kamati ya fedha, lakini pia kamati ya ushauri ya wilaya, na leo tumemaliza katika baraza maalum la kupitisha makisio ya bajeti hiyo. Na ni bajeti ambayo kwa mapato ya ndani ambayo ndio nitaongelea zaidi imeendelea kukua, kwa sababu kwa mwaka wa fedha huu ambao tunao kwa mapato ya ndani tuna makisio ya kukusanya bilioni 47, na mpaka sasa katikati ya kipindi tumeshakusanya bilioni 24 sawa na asilimia 51, lakini kwa mwaka ujao tumepanga kukusanya bilioni 53. Kwa hiyo utaona kwamba bajeti yetu imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa tumetoka bilioni 47 kwa mwaka huu, lakini kwa mwaka ujao kwa mapato ya ndani tunategemea kukusanya bilioni 53. Na mengi tumeyazungumza katika makisio haya, lakini tumeweka mipango yetu mingi katika kuimarisha uwekezaji, kuongeza vyanzo vipya vya mapato katika maeneo mbalimbali ya uwekezaji, lakini pia mbinu mpya za ukusanyaji service levy na mbinu mpya za ukusanyaji leseni, kuboresha mazingira ya biashara, lakini zaidi kuongeza vyanzo ambavyo vitafanya halmashauri yetu ikue kimapato. Kwa ni matumaini yangu Wanatemeke wataendelea kutuunga mkono katika makisio haya ili tuweze kufikia malengo, na baada ya hapo tuingie katika matumizi kama vile ambavyo tumepanga kutokana na bajeti tuliojiwekea. Na matumizi yetu tunalenga kutatua kero za wananchi wenzetu, hasa eneo la barabara, shule, madawati, na kuhakikisha kero nyingi za kijamii zinapatiwa ufumbuzi na kuwafanya wananchi wafurahie matunda ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunamhakikishia kwamba Temeke tuko vizuri, tunakusanya na tutatatua matatizo ya watu kadi tunavyoyaona katika vikao vyetu.
Kwa majina anaitwa Gervas Lupembe, ni mkuu wa idara ya mipango au kwa jina jingine tunaitwa wachumi. Leo manispaa yetu ya Temeke imeweza kuhitimisha mchakato ndani ya halmashauri kwa kuandaa rasimu ya mpango na bajeti kwa mwaka 24/25. Waheshimiwa madiwani wameweza kupitisha bajeti yenye jumla ya shilingi bilioni 152. Bajeti hii ni kwa ajili ya mwaka 2025. Bajeti hii inahusisha mapato ya ndani ambayo ni bilioni 53. Lakini ndani ya bilioni 53 kuna bilioni 80 tunategemea ni ruzuku ya mishahara. Hii ni mishahara ambayo itaenda kulipa watumishi mbalimbali wa kada mbalimbali ndani ya manispaa yetu. Lakini tunategemea pia kutumia bilioni 17, yani ruzuku kutoka serikali kuu, kwa ajili ya miradi mbalimbali ya afya, elimu msingi, elimu sekondari na idara nyingine na sekta nyingine za serikali ndani ya manispaa yetu. Lakini katika hizi bilioni 53 za mapato yetu ya ndani, bilioni 27 tunategemea kwenda pia kuzipeleka kwenye miradi ya maendeleo. Miradi hii ya maendeleo itaenda kujikita kwenye idara zote zilizopo ndani ya manispaa yetu ya Temeke. Na mkumbuke kwamba mpaka tumefika kwenye bilioni 53, manispaa yetu ya Temeke kuanzia mwaka 2021 tulianza na bajeti ya mapato yetu ya ndani bilioni 33, tukaja 37, tukaja 43, tukaja 47 na sasa tuko 53. Ndiyo manispaa ya Temeke tumeweza kukumbuka kwanza agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu alitutaka manispaa ya Temeke tuweze kujenga hoteli kwa ajili ya kuaccommodate shughuli za AFCON, lakini pia ikiwa hata kama michezo ya AFCON itaisha, lakini ikiwa endelea kuwa chanzo cha manispaa, chanzo cha mapato ya manispaa yetu. Ndani ya bajeti hii tumeweza kuliangalia hilo, tumetenga shilingi bilioni 2.1 kwa ajili ya uwekezaji wa hoteli ya nyota 5. Kama manispaa ya Temeke tumeweza kutenga shilingi bilioni 3.9 kwa ajili ya shughuli za barabara. Lakini barabara hizi tunategemea wenzetu wa TARURA wakishirikiana na wananchi kwenye maeneo. Kumbukeni kwamba kuna mvua ambazo ndio zinaishia, zilikuwa zinanyesha, kwa hiyo kuna maeneo mengi yameharibika. Kwa hiyo ndani ya baraza hili letu tumeomba kupitishiwa shilingi bilioni 3.9 kwa ajili ya barabara. Kwa hiyo wenzetu wa TARURA wakushirikiana na wananchi watatuletea michanganuo ya barabara zipi ambazo zimeharibika zaidi.
Kwa hii bilioni 3 itaenda kuangalia barabara na maeneo ambayo yameharibika zaidi, ili sasa wenzetu wa TARURA waweze kwenda kutusaidia. Kwa hiyo tunategemea mpaka ikifika mwezi wa 5, yaani tutakapokuwa tunamaliza bajeti hii na ile bajeti nyingine tutakayoianza ya mwaka wa fedha unaokuja wa bilioni 3.9 kwa mwaka wa fedha 24/27, basi itaenda kuangalia zile ambazo tumeshindwa kuzikamilisha ndani ya kipindi hiki, basi tutaenda kuanza nazo kwa mwaka wa fedha utakaoanza.
Chikole Abdalla ni diwani wa viti maalum. Leo tumeshiriki kwenye baraza hili kwa ajili ya kupitisha rasimu ya bajeti ya 24/25 na bajeti hii ambayo ina matarajio ya kufikia bilioni 53. Kiukweli ni rasimu hiyo iko vizuri na tumeipitisha na imebeba kwa kweli ajenda zetu au ushauri wetu sisi kama madiwani ambao ndio tunaambatana na wananchi huko chini. Lakini pia tumeweza kushauri kwenye baadhi ya vitu ambavyo vya kuweka sawa katika rasimu hiyo, hususan mimi nimeongelea swala zima la mikopo. Tunatambua serikali ilisitisha mikopo kwa maboresho, lakini wananchi sasa wako tayari na tunajua wananchi wa Temeke wengi ni wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa kupitia kikao kile nimeweza kuiomba serikali basi iweze kutoa miongozo na wananchi hao wa Temeke waelekee kwenda kupata mikopo hiyo iweze kuwasaidia katika kujipatia kipato, lakini pia hata kurudishia halmashauri yetu ya Temeke mapato. Lakini pia tumeongelea swala zima la vyanzo vya mapato na nimeweza kuishauri pia halmashauri kwa baadhi ya vyanzo kuvifanyia kazi, hususan soko la Kijichi. Ni soko ambalo tukilifanyia utaratibu mzuri lina uwezo wa kutuingizia kipato katika halmashauri yetu ya Temeke. Na la mwisho, namtakia kila laheri Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa anaendelea kufanya, tuko pamoja naye. Asante.
Naitwa Mwadunia Zame, diwani wa viti maalum manispaa hii ya Temeke. Kama mnavyoona leo tuko katika baraza kubwa la bajeti. Halmashauri ya manispaa ya Temeke tumeweza kukaa na kuazimia kutenga bajeti kubwa kabisa kwa maendeleo ya Temeke yetu, na tuna imani kubwa kupitia bajeti hii tunayoiweka tunaenda kuweka mambo mazuri na maendeleo yatakuja kunufaisha wakazi wote wa wilaya hii ya Temeke. Lakini pia na kuna uwekezaji mkubwa ambao tunatarajia kwenda kufanya na imetengwa bajeti karibu bilioni 2 na milioni 163 kwenda kuweka uwekezaji wa hoteli ya nyota 5. Ni wazo ambalo la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa kuweza kufika wilaya yetu ya Temeke na kuona kwamba wilaya yetu ni ya kitaifa kwa sababu uwanja wa mpira uko hapa, kwa akaona ni vema kabisa tukaweka uwekezaji mkubwa wa hoteli ya nyota 5 kama unavyojua kuelekea African mashindano. Kwa hii kwetu ni advantage kubwa, na imani uwekezaji ukikamilika mapato yote yale yatanufaisha serikali yetu, lakini pia wananchi wetu wa manispaa hii ya Temeke. Kwa hiyo kupitia baraza la leo uwekezaji wetu na maendeleo mengi, tumeweka bajeti za madawati. Tunajua changamoto kubwa kwenye mashule na swala zima la madawati, lakini pamoja tunapungua kwa sababu wakazi wengi wa manispaa ya Temeke tumebarikiwa kwenye swala zima la uzazi. Kwa tunaongeza madawati, lakini pia na watu pia wanaongezeka. Lakini hayo yote ya kumshukuru kwa sababu yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tumetenga fedha nyingi kupitia kwenye swala zima. Leo haya yote yanatokana na mheshimiwa wetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan, anaupiga mwingi kwa Temeke, amegusa kila idara, kila sehemu. Sekta ya elimu iko sawa, sekta ya afya iko sawa, miundombinu kama unavyoiona. Hii sasa hivi nataka niwaambie kwa sababu tu ya mambo ya masika haya, lakini nilikuwa nataka nikwambie fezi hii ambayo ilikuwa inapita tukwenda kwenda kumalizia kwenye masuala zima ya barabara za ndani. Lakini nataka niwaambie kuanzia mwezi wa 4, Mwenyezi Mungu akijalia, kama masika atakuwa amepungua, tunaenda kukamilisha maeneo yote, mitaa yote, barabara zote. Nataka niwaambie kuelekea chaguzi za serikali za mitaa, maneno ya kusema tunayo na ya kuwaambia wananchi kwamba tumejipanga vizuri, manispaa ya Temeke maendeleo yapo na Temeke inang'ara kabisa.